Agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa la uzalishaji wa mbegu za mkonge limetekelezwa kwa vitendo wilayani Muheza mkoani Tanga na kufanikiwa kuzalisha wastani wa ajira 160 kwa siku katika kituo cha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo cha Mlingano. TBC imetembelea kituoni hapo na kujionea hali halisi ya uzalishaji wa mbegu katika kipindi cha miezi 10. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela.
Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Mlingano ipo wilayani Muheza mkoani Tanga. Eneo hili ni maalum kwa uzalishaji wa mbegu bora ya mkonge. Nikiwa mahali hapa nakutana na Watanzania wanaotoka maeneo tofauti tofauti ambao wamekuja kujipatia ajira. Kwa siku jumla ya Watanzania 160 wanapata ajira mahali hapa, sawa na wastani wa watu 4800 kwa mwezi.
Hali sasa hivi ya maisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa majaliwa kwa kutuletea kazi hii ya kukwamua maisha ya mwanamke, hata wakina baba, maana kuna wakina baba wako kwenye visiki.
Kupatikana kwa ajira hii, kwanza tunashukuru uongozi wa serikali yetu kwa kutuletea ajira hii, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna maisha magumu.
Kipindi cha mwanzo tulikuwa maisha yetu ni magumu na watoto. Ukiamka asubuhi mwanamke hujui ufanye nini, huna hiki wala kile. Lakini sasa hivi tunashukuru.
Anaambia vijana ambao kwa mtaani wasichague ajira. Kwamba vijana kawaida wanachagua ajira. Kwa hiyo na washauri wasichague ajira. Ajira ni ajira, kikubwa ni kujitahidi tu, kwa sababu unapokaa vijiweni kule tunashauriana mambo mabaya, kuvuta bangi, kunywa pombe, lakini tukija huku vishawishi kama vile vinatupitia pembeni.
Mkuu wa idara ya utafiti wa mkonge TARI Mlingano Peter Mbilinyi anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo.
Kwa hali iliyoko sasa, ili kuongeza uzalishaji, inatakiwa maabara yetu iweze kuongezewa uwezo ili tuweze kuzalisha mbegu za kutosha kuweza kukidhi mahitaji yaliyopo.
Dr. Catherine Senkoro ni mkuu wa kituo cha TARI Mlingano. Hapa anaeleza namna walivyojipanga.
Kwa sasa hivi tumejiwekea malengo kwamba tuzalishe mbegu milioni 5 kwa mwaka huu wa 2021. Mtaniuliza kwa nini? Ni kwa sababu kwanza tayari uhamasishaji umekuwa ni mkubwa kupitia Waziri Mkuu na viongozi wengine kama Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo, waziri na viongozi ambao wameona kweli hili ni zao la mkakati ambalo linatakiwa liweze kupewa kipaumbele.
Zao la mkonge ni miongoni mwa mazao 7 ya mkakati hapa nchini. Gerard Kusaya ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo Tanzania.
Kwamba ni kuangalia namna gani sasa Bodi ya Mkonge itakavyoshirikiana na TARI Mlingano ili kuhakikisha ya kwamba maafisa ugani wanapata mafunzo kuhusiana na zao la mkonge. Ilifuatia nini? Ilifuatia ya kwamba kuna maafisa ugani tulionao, lakini wengine hawajajikita zaidi katika zao la mkonge, kwa maana kwamba sasa utendaji wao kazi ungekuwa pengine unasuasua, lakini si kwa maana ya kwamba wapendi, lakini kwa sababu pengine elimu yao katika swala zima la mkonge lilikuwa ni kidogo. Na tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa maagizo hayo mpaka sasa jumla ya maafisa ugani 427 wamekwisha pewa mafunzo hayo, namna bora sasa ya namna ya kuzalisha mbegu za mkonge na namna ya kusimamia hilo zao katika swala zima la kuhakikisha kwamba sasa tunamkomboa mkulima mkonge kutoka katika ile hali aliyokuwa ya mwanzo.
Zaidi ya shilingi milioni 700 zimetolewa na serikali ili kuwezesha upatikanaji wa mbegu bora za mkonge, na hekta 65 zinatarajiwa kupandwa mkonge mahali hapa ambazo sawa na ekari 162. Mpaka sasa ninapozungumza nawe mtazamaji, jumla ya miche milioni 2 imepandwa mahali hapa. Betha Mwambela, TBC Arizio, Muheza, Tanga.